Kwanza kusquirt ni nini? Kusquirt ni aina ya mkojo ambayo huwa inatoka kwa mwanamke ile time huwa unampiga kuni. Si mkojo, lakini unakaa mkojo ile yenye ukiangalia kwa umakini unaona ni kama vitu sperms ziko ndani ya huo mkojo, na ikimwagika mahali kama kwa malazi ama kwa mahali pana nguo huwa inanuka ikishakaa kwa muda mrefu hapo, lakini ukivuta ukianusa immediately huwa haina harufu, huwa inakuwa iko very transparent. Mwanamke huwa ana feel poa sana akiexperience hiyo kitu kusquirt. Wanawake wote wana squirt.
Okay.
Lakini sasa mwanaume ambaye yuko na yule mwanamke ndio ataweza msababisha squirt ama akose kusquirt. Ni vile tu huyo mwenzangu amesema, kusquirt ni hivyo hivyo, hakuna other explanation. Nice, well and good. So without wasting time, hebu tuongelelee hii kitu kuhusu kusquirt. Kwa sababu nimesikia watu wengi, wanaume wengi wanalalamika kuwa una invite dem anakam, hawezi akakwambia vile yeye huwa anakam ama vile yeye huwa ana experience orgasm. Yeye anakam tu, unaanza kumpiga kuni, ndio huyo amechafua malazi, amekojoa ovyo ovyo, mazee ina turn off msee. So we bro, hebu niambie, what is your experience na mademu wa kusquat? Wow, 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 bro. Hey, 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 hebu yani sitaki kusema hii kitu mazee, yani kuna hii day nimeinvite dem, wacha dem before akam, vile alikuwa ananiuliza maswali ati we msee unaweza chapa dem akasikia poa kweli? We unaweza piga dem akasquat kweli? We unajua zile chocha za dem zile zenye zinakufanya yani zinakuhype, unataka usijiangushe. Dem anakuambia hii, we unamjibu, anakuuliza hii unamjibu. Zile mahypes zenye yani hutaki kujilet down. Wacha dem akam. After kusumbuana for some time, wacha dem akam. Si dem kufika, mi nimejiprepare kiakili. Mazee dem asemi ati yeye ndio msee, yeye ndio ule msee wa kuachilia tu, yeye ni kuachilia tu. Unajua kuna wale wenye una take for some time, yani una prolong ndio dem asquat. Sasa kuna hawa wenye unaingia hivi, una pump moja mbili, dem wa amewachia, alafu anawachilia ile mob, yani mpaka unacheki malazi huu imejaa one time. Eish. Sasa wacha ni dem akuje nianze kumromance. Mimi huyo vile ninapenda kunyonya matiti, mimi huyo ni kitu ikaniambia, bro, unajua hizi things zangu saa zingine mimi, yani si saa zingine mimi huwa haziniangushi. Sasa nateremka hivi nafika pale kwa kitovu, kitu inaniambia usiende kwa ile nunu kwanza kuinyonya, because can you imagine, niliingia hivi dem, wakati naanza kumudinya hivi, naingia hivi moja mbili, wa dem amemwaga, yani ame squirt ile noma. So wakati nilikuwa nafikiria nikarudi nikaanza kumnyonya zile nipples, nikamnyonya mdomo, nikaingiza kuni. Mimi huyo wa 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 hu, dem amekojoa na amesquirt ile noma. Sasa nikajiuliza, hey, na mbona hawa madem, unajua inakuanga vizuri kucommunicate, inakuanga poa kucommunicate na msee, umwambie mazee mimi niko hivi na hivi, so that msee anajiprepare psychologically. Unajua kuna hizi sheets zinakaa za kuzuia maji kwenda kwa nini mattress. Sasa dem hauongei, wewe unakuja unachafua tu sheets za msee, alafu ndio unapata msee anakudinya moja, anawachana na wewe juu ameboeka, alafu wewe ndio ule wa kwanza kulalamika ati mbona msee anakudinya alafu ana lost. Ana lost aje na wewe msee huwezi sema kama uko na problem ya kukojoa tu ovyo ovyo.
Unaachia msee gharama ya kuanika malazi, umekojoa malazi mzima, hata usiku huwezi lalia, the whole house is just wet. Mpaka nyumba inakuwa baridi just because you cannot communicate, you can't. Sijui mnakuanga mnaogopa nini, ama unakujanga tu na nia ya kuchafulia msee malazi, ama nia ya kuchafua tu everywhere, eh? Ah, mazee. Alafu sasa nikajiambia okay, wacha ikuwe tu hivyo. Si akaenda siku ingine akasema anakaa. Mi nikasema ah, labda ile ya kwanza ilikuwa tu yani tu ni anxiety. Wacha dem arudi. We, hiyo siku sasa ndio ilikuwa mbaya kushinda ile day ya kwanza. Dem amekam, tukaanza ile romance kawaida. Oh, unajua ile moto moto zile za oh, nimekumiss, nimekumiss, huyo huu umemtoa umemwekelea pale kwa handrest ama ni armrest ya sofa. Hii umempanua mguu, nimemuingiza hivi moja mbili, wa amewachilia kwa chair mazee. Ah, nikasema huyu sasa sitamweka kwa chair, nikamuinua hivi nikamweka kwa wall, nikamshika mguu mimi pa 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 kidogo, wa hapa kwa ground imekuwa maji, na unajua ile maji ya ile mkojo wa kusquat huwezi kanyaga, utaanguka. Si kama mkojo wa kawaida, ile iko na sperm ndani, so utaanguka. Ah, nikasema sasa hii ni nini hii? Nikachukua dem nikamweka kwa bed. Juu pale kwa bed nilikuwa nimenunua ile sheet ya kuzuia hii nini, kuzuia ile mkojo. Juu nilikuwa nimejiprepare, nilijua ah, huyu tena akirudi itakuwa noma. Sasa afadhali kama wacha nimweke kwa bed. Nikamgonga moja mbili, dem wa, nikasema ah, hizi waje, piga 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 kidogo, dem amehara, amekunia. Mimi nashindwa, ai, ni nini hii inanuka? Kuinuka hivi kucheki, ai, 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 ai. Dem amehara kwa malazi bro. Ah, madem ni nini huwa inakuwa mbaya? Mbona asiseme tu mimi hukuwa hivi, ndio msee ajiprepare ajue hey, huyu dem kama anakuanga hivi, wacha nijiprepare psychologically. Let the man decide, sio wewe kukuja kumchafulia tu malazi hapo. Kusquat si mbaya and it's part of the, yani is the best experience you can ever feel, but why should you come in a man's house then spoil everything? Alafu to make it worse, you don't wash it, you walk out, unaenda unawacha vitu kama umechafua, unaachia msee ajipange. Unafikiri huyo msee anaweza kukuinvite tena? Unafikiri huyo msee anaweza kuwa na confidence na madem tena? Because ya wewe tu mtu mmoja, yani because ya huyu mtu mmoja amechafua malazi, amempaka amekunia, inafanya msee ana keep off kwa madem, ana keep away from women, eh? Just because mazee, madem communicate, ambia msee mi niko hivi na hivi, mimi ukuwa dry, mimi ukuwa too much weight, mimi ukojoa. Ndio msee ajipange, ajue atakudinya style gani, atakuweka position gani, ama atakuweka wapi, ndio usichafue everywhere, usichafue everything. My experience was too bad, too bad, very bad. Dem anachafua kila mahali. Hey, ile aliharibu sana ni ya kukunia bro. Ah, noma sana. We, hiyo yako naye ni noma mazee. Sasa wacha wewe. Mimi nimekutana na mwingine mazee, nimemleta kwa hao poa. Huyu dem ni yani alikuwa ako tu sexy, dem fiti. Na madem unajua shida ya madem, they don't like communicating. Just the same way huyu msee amesema. Hawaongeangi, wanaogopa kusema what's going on with them. Eh? Wanaogopanga kusema ni nini yenye huwa ina happen kwa wao. Yaani wanataka tu wakuje tu wakuharibia tu everything. Dem anakaa hasemi chochote. Ukiangalia dem mazee, dem ako fiti, dem ako yani ako sweet. Huyu ni dem mwenye hauwezi ukaresist. Si dem amekaa vile tuliongea, Ile kuromance through the phone, amekuja saa hii unakuwa uko prepared mentally, uko tu ready, unagusa kuma dem, dem ako maji ile noma, ako tu wet, akikuangalia hivi anaanguka, ukimgusa hivi anaishiwa na nguvu, ana boom. Unasema hey, ukigusa hivi zile lips za nunu, ay, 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 ay. Kitu iko fiti. Acha nitoe dem nguo pole pole, nikamuundress, yani nikamfanya tu dem ameiva tu vizuri, yani mpaka nimezubaa kidogo, unasikia dem anapiga nduru, yani amewaka moto na hujamuingia. Wacha nimuingie. Si dem alikuwa mtamu, si dem alikuwa mfiti, alafu alikuwa na wakali wengine soft, nunu unamuingia hivi iko smooth, iko tight. Hey. Wacha nikampump hivi, nimempump, nimempump, yani nasikia yani mpaka nataka kumwaga, nataka kumwaga, yani nika hold, ikarudi pole pole. Sasa nikaendelea kupump tena. Dem akanisukuma hivi nyuma. Unajua mimi huelewa dem akikusukuma hivi nyuma kuna kitu ambacho anataka kufanya. Nacheki. So akanisukuma hivi nyuma, si nikachomoa. Nika vile wakati nachomoa hivi ikafuata na kusquat. Sa! Unasikia anasema shit. Nikarudi, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Alafu tena ananisukuma, shit. Nikarudisha. Sasa nikasukua, nikasukua, nikakam. Sasa vile nilikam ndani, dem ana, yaani unajua dem kama bado anataka kitu ama bado anadai anataka kupigwa kuni, utaona tu vile ana behave. So si nika gain ile energy, nika gain ile zile nyege, nikainua tena kuni poa, nikamweka kadogi, nikamsugua, nikamsugua, naona tena ana squat hivyo hivyo. Sasa nikamrudisha tena pale kwa bed, yani kama ana lose ile control, nikamrudisha pale tena, nikamsugua, nikamsugua tena, akanisukuma. Shit. Shit is not the problem. Anyway, huyu dem alikuwa kumtamu, alikuwa kofiti. The problem ni dem ana squat, hautasikia hiyo harufu hiyo immediately. After some time naanza kusikia, baada ya dem kuenda, naanza kusikia ai, kuna kavizari vizari hapa, troiko roiko tunanuka, tuko na mixture ya vitu zingine, nashindwa ai, na hii harufu inatoka wapi? Sasa kusonga hivi pale pe tulikuwa tunadinyania, napata ai, hii shit, hii kusquat shit, kusquat shit, kumbe ndio yenye ilikuwa inatoa hii harufu. Sasa kumbe dem alikuwa na squat mavizari maroiko. We madem mazee, kama unajua unaenda kudinyana, kunywa tu maji poa, kula vitu poa, eh? Ndio wakati hata kama una squat, usquat tu vitu poa, ama ni aje? Una squat tu vitu poa, una squat sasa unatoa harufu ya vizari. Can you imagine angekuwa kama wa huyu msee mwenye anakojoa kila mahali, anaachilia tena anajaza malazi ile noma, ingekuwaje? Si nyumba ingebaki inanuka tu. Lakini mi nashukuru kwa sababu ya huyu naye ilikuwa tu ile kidogo, lakini sasa wazee inanuka mavizari mazee. Kunywa maji, demu, kunywa maji. Na pia communication ni important. Ambia msee, mimi na squat, na nikisquat na squat mob ama na squat kidogo like, ama mimi ndio ule msee wa kusquat, hiyo ndio orgasm yangu. Unacheki? Yeah, sasa inakuwa poa. Kusquat si mbaya, lakini sasa dem ana squat, unapata ana squat vitu zingine hatari sana. Yeah. Hey, mazee, lakini naye kuchapana kuni ni kutamu, ni raha, ni fiti. And that is the best experience yenye dem anaweza feel. Wa mazee, nyie mmepitia noma. Mi kuna huyu mwenye nilikutana naye uzuri wake is a grown up person, ni mwanamke ambaye amekomaa. Mimi wakati nilibonga naye alinishow, mimi ndio ule msee wa kukojoa, mimi squat ile noma. So that one gave me an opportunity ya kuprepare early enough so that nikikutana na yeye najua, huyu ni msee wa kusquat, ninamweka design gani. Unacheki? Unfortunately Ni dem alikuwa anapenda doggy style. Sasa unajua doggy style, ukimweka doggy style huku umemweka pale kwa floor, akiwachilia zinaenda pale kwa floor. Sasa tulikuwa tumeweka kitu kama hii inaitwanga mat. Sasa akiwaachilia inaenda pale, so hatukuchafua malazi, unacheki, because she was enjoying, I was enjoying and she was doing it pale kwa floor. Lakini unfortunately ukutane na dem mwenye aongei, hasemi. Hey. But I think madem wameweza kupata message kutoka, that is the experiences ambayo wanaume huwa wanakutana nayo, na ndio maana unapata mwanaume anakupiga kuni one time alafu ana lost just because you never communicated, number one. Number two, umeharibu kila kitu kwa ile nyumba. Number three, unachafua, unapupuu, unafanya nini, alafu unawacha hivyo, unaenda mazee. What kind of a woman are you? And then you expect to come back where? Unarudi, anarudi wapi? Eh? Anarudi wapi? Seriously, hata kama ni wewe, wewe ni mimi, dem anaweza rudi wapi? Wewe ni mwanamke, sasa mimi ndio mwanamke, wewe ni mwanaume, mimi ndio dem, nataka nirudi kwako, nimekunia, nimekojoa, nimechafua kila mahali. Unarudi wapi? Yaani nitarudi wapi? Kama ni wewe unaweza kuwa na haja, hata ukiniona kuni itasimama kweli? Iwezi mazee. So stop complaining. Yaani mnakuwa kasuku huku nje na huku ndani mnachafulia wasee malazi, mnachafulia wasee beds. Yeah, mnakojoa tu ovyo ovyo like shit, like nonsense. Alafu una expect msee aje ati akudinye tena. Zi, mi hata siwezi. We kwenda huko na hiyo kuma yako, unachafua tu kila mahali, unakojoa tu ovyo ovyo, alafu unabakishia msee malazi inanuka the whole year. Shenzi kabisa. Something else nimekuja kujifunza, hao mademu wenye wana squirt sana and they don't communicate, they don't tell you what's going on with them, ndio wenye huwa wanakuwa na chocha mingi. Unasikia anakuambia, oh, mimi utanipiga kuni poa kweli. Mimi utanisquatisha, nataka ni squat. Mimi sijawahi squirt. Mimi unajua jamaa yangu alikuwa hata anipigi kuni poa. Mimi sijawahi come. Yaani ako na zile chocha mingi za kukusukuma ndio ukue uko na ile tamaa ya kutaka kumdinya, ndio akikam akuchafulie nyumba ile mbaya, akuchafulie bed ile noma, mpaka unashangaa what kind of nonsense is this? We madem, mkuwe mna communicate, mkuwe mnaambia wasee ama waambie mwanaume, mimi this is how I am, this is who I am, this is what happens when I do this, so that somebody is ready psychologically, letting him decide by himself. Sio wewe kuja kumwamulia pale kwa nyumba ukishamchafulia, alafu kuharibu zaidi, unakojoa na unatoka unaenda, you don't care, hutaki kujua hata umechafua ni aje. Wacha ujinga, piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?